Unafahamu nguvu binafsi aliyoitumia Joseph Kizito Mhagama aliyekuwa mbunge wa jimbo la Madaba katika kuwainua vijana kiuchumi na hatua za kuwatoa katika hali ya umasikini na tegemezi, kukuza kipato kwa kila kijana mmoja mmoja. Miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya taifa ni uwekezaji kwa vijana, kwa kuwa vijana ndiyo taifa la leo na kesho. Ndiyo anachokiamini Joseph Kizito Mhagama.
Miongoni mwa mambo ambayo ninadhani muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa maendeleo ya taifa letu ni uwekezaji kwa vijana. Vijana ni taifa la leo, lakini vijana ni taifa la kesho. Kama tunaitaka Tanzania bora, ni lazima tuwekeze nguvu kubwa sana kwa vijana. Sasa mimi kwa Madaba niliyaona mambo mawili muhimu sana kwa vijana. Jambo la kwanza ni kukuza uchumi wao wenyewe kama vijana, lakini la pili kuibua na kuendeleza vipaji walivyo navyo. Kuna vijana wana vipaji mbalimbali.
Anasisitiza kuwa kama tunaitaka Tanzania bora, lazima tuwekeze nguvu kubwa kwa vijana, anasema Joseph Mhagama. Msimamo alionao Joseph Kizito ndio ulioleta chachu ya kuwawezesha vijana wa Madaba. Joseph Kizito Mhagama alianzisha mchakato wa kukuza uchumi kwa vijana na kuibua vipaji, ambapo mchakato huo unampa fursa kijana kuangalia maeneo gani anaweza kuwekeza, ambapo walijigawa kimakundi. Yapo makundi yaliamua kujikita katika ufugaji wa nyuki, ulinaji wa asali na makundi mengine katika kilimo cha parachichi na viazi mviringo. Na hapa kijana anaeleza kwa kina.
Imetusaidia hata sisi vijana kutuhamasisha katika kilimo cha parachichi. Mpaka saizi takriban tuna wakulima parachichi hapa kijijini wasiopungua 100. Wakati tunaposubiri kuvuna parachichi, tunajishughulisha na kilimo cha viazi ambacho tunachukua takriban miezi 3. Pia tunajishughulisha na kilimo cha maharage. Hali inaendelea vizuri na tunashukuru kwamba imetuhamasisha vijana. Asilimia kubwa walikuwa vijana wanashinda kijiweni bila kazi. Kwa hiyo kupitia kilimo cha viazi na parachichi imeleta hata ajira kwa vijana, kwa mfano kulima, kupandishia, kupanda viazi. Tunachukua vijana, tunachukua na vijana sisi kwa sisi, tunasaidiana. Kwa hiyo imekuwa ni faida kwetu.
Kwamba kupitia mradi huu wa Rukodia na kutuwezesha Mheshimiwa mbunge kwamba imepelekea kwa sisi hasa vijana kwamba sasa kundi la vijana wengi saizi wanajituma kwenda kufanya kazi. Umeona, kwa hiyo wimbi la vijana kukaa vijiweni limepungua, lakini bado ambao wengine hawana nani mwamko, wameshalizika na maisha yao. Makundi kama haya hayawezi kukosekana. Wapo wengine ambao wanaendelea kubaki vijiweni, lakini ambao wana wivu wa kimaendeleo wanaenda kufanya shughuli sasa, wanajituma sana. Kwa nafasi ya pekee sana napenda ni washukuru sana taasisi ya Rukodia, YEFA na AGRA kwa ufadhili wa mafunzo na kutuwezesha vijana hasa kwenye swala la kuajiri na kujiajiri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.